Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imefanya mnada wa wazi na kuuza miti kwa thamani ya shilingi bilioni 1.4 kwenye eneo la mita za ujazo 2000.911 iliyopo katika shamba la miti ya Mitiki la Mtibwa huko wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Mkurugenzi wa mipango na matumizi endelevu ya huduma za misitu Tanzania Mohamed Kilongo amesema mnada huo wa wazi umenadisha vitalu 8 vya miti hiyo na umeshirikisha kampuni 18 ambapo kampuni tatu kati ya hizo zimefanikiwa kushinda katika mnada huo. Mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro na ripoti kamili.
Two bidders for 572.
573 Royal Resources.
573,000. 574.
Ni mnada wa wazi uliofanyika katika ofisi ya Wakala wa Huduma za Misitu uliofanyika Mtibwa wilayani Mvomero, ambao wameshirikisha makampuni 18, ambapo matatu kati ya hayo ndiyo yalishinda katika mnada huo baada ya vitalu 8 kunadiwa katika mnada huo wa wazi. Mkurugenzi wa mipango na matumizi endelevu ya misitu Mohamed Kilongo anasema uuzaji wa rasilimali za misitu kwa kutumia mnada wa wazi una manufaa makubwa, kwani unaongeza mapato ya serikali na pia hauathiri viwanda vya ndani.
Tumeuza kwa mnada, nadhani mmeona huko wazi, kila mtu ameona, wanashindana wenyewe na wanapata. Na huo ndio mwelekeo wa serikali, kuwa kilichopo kinawekwa hadharani, watu wanashindana kwa bei, kwa ubora, ndivyo wanapata. Lakini hilo ni njia mojawapo ya kuwa wazi, lakini tunatakiwa tulinde viwanda vinavyoendelezwa na wananchi. Sasa hapo mmeona walikuwa watu zaidi ya 20, lakini wamepata 4. Sasa unafanyaje katika mazingira hayo? Ina maana viwanda vingine vitakufa au vitakufa. Kuna njia nyingine ambayo unafanya tenda na auctioning ili viwanda vyote vipate, lakini serikali isipate hasara. Tupate bei ya soko, serikali itapata mapato yake kwa bei ya soko, lakini viwanda havitakufa, kwa sababu nia ya kwetu serikali iongeze mapato, lakini viwanda vile ambavyo vinaajiri Watanzania wengi vipate. Kwa hiyo hiyo isipate shida. Hii ilikuwa ni mnada ili waone kilichopo katika masoko, kwa maana ya malighafi zilizopo katika misitu yetu, alafu baadaye tunakuendelea mbele ya safari viwanda vyote vitapata. Lakini kigezo cha kupata mgao wa kuvuna ni kiwanda cha kupasua magogo.
Kwa upande wake, meneja wa shamba la miti la Mtibwa Hamza Kateti amesema shamba la miti ya Mitiki la Mtibwa lina ukubwa wa hekta 3115 na miti iliyouzwa imetimiza miaka 40 tangu kupandwa, huku akitaja changamoto wanazokabiliana nazo katika utoaji wa huduma katika shamba hilo.
Changamoto kubwa kwa sasa ni mabadiliko ya tabia nchi. Huko nyuma tulikuwa tunapanda wakati wa vuli, lakini sasa mvua za vuli zimepotea, tunapanda wakati wa masika. Tuna changamoto pia ya uhaba wa malighafi. Kampuni hizi zilizokuwa zinanunua malighafi hapa ni kubwa, lakini unaona labda aliyepata malighafi kubwa sana amepata cubic mita 1000 ambayo ni kidogo sana kwao. Kwa hiyo kama tunaweza kupanua tukawa shamba letu likawa kubwa, tunachouza kwa mwaka kikawa kikubwa, tunadhani pia tutaisaidia nchi kupata mapato makubwa zaidi.
Baadhi ya makampuni ambayo hawakufanikiwa kupata vitalu katika mnada huo yakatoa ushauri kwa serikali.
Mnada ulikuwa fair, ni clear, kila mtu alishindanishwa na kila mtu alishindana, alipata amepata. Lakini tunaomba kitu kiboreshwe, kwa sababu kuna makampuni ni mengi, kuna makampuni mengine ni makubwa, makampuni mengine ni madogo. Kwa hiyo kuna wengine makampuni mengine ambayo ni madogo, uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo unakuwa saa nyingine the price when it goes up, price inapokwenda juu, hao wengine wadogo wanashindwa kushindana kwenye market.
Serikali inatafuta mapato, lakini wakati mwingine serikali isiwe na pesa yenyewe na wananchi wake wanatakiwa wapate uchumi. Tugawane, iwe favorable if not equivalent.
Ni Monica Liampawe, TBC, Mtibwa.